Ugonjwa aliokuwa nao wa kutokukumbuka na kumkumbuka mama yake.
Kuna kitu labda umekinoti kwamba Beatrice aliongea kwenye madhabahu mbele ya mchungaji. Angekuwa ameongea nje ya wachungaji au kwa watu baki au kwenye mitandao tu ya kawaida, ingeonekana kwamba Beatrice kuna kitu ambacho kweli hakipo yeye pamoja na
Beatrice angeingia kwenye mtandao, angeingia kwenye Instagram, akaingia kwenye FB, akaingia kwenye mtandao wote, akaanza kuongea swala lile, ingeonekana kwamba Beatrice anatafuta kiki. Hata mimi ningesema Beatrice anatafuta kiki. Na wengi wangemwataki Beatrice kwamba wewe kwa nini umeongea. Lakini yule alisimama kwenye madhabahu, aliongea kwenye madhabahu na mchungaji alikuwepo, kwamba mchungaji yeye alishindwa kumwambia mchungaji, naomba unisaidie kumtoa ndugu yangu kwenye hili sakata na kutoweza kumsaidia mama. Yeye mwenyewe akasema hata yeye alikuwa hamkumbuki mama yake. Sidhani kwamba aliongea hivyo kwamba hata yeye kumkumbuka mama yake kwamba alikuwa afanyeje, hamkumbuki. Na maana yeye kasharudishiwa ufahamu. Kwa hiyo sasa hivi anamkumbuka nani? Mama yake. Sasa anachoona kwamba dadake naye yuko bado kwenye ile giza. Lakini angeingia kwenye mitandao ya kijamii akaanza kuongea masuala kama yale bila kuonekana mchungaji, ingeonekana kwamba kweli Beatrice anatafuta kiki, labda nyimbo zimesinzia, anatafuta kiki ya kuweza kupanda juu. Lakini ameongea. Mimi jamani sijaona ubaya wa yule dada. Sijui kwangu mimi, kwa sababu hata mimi nishaingia kwenye hayo madhabahu, na hayo madhabahu kweli yanakufunga, hukumbuki mtu wa aina yote upande wa kwenye familia yako, hata mtoto wako. Na yawezekana yamkini hata ukimchunguza huyo Masa, yamkini huyo mtoto labda sio wa kwake, ndio maana unamwona anamhudumia.
Kwamba ni yale yale.
Yale yale kwamba ana uwezo wa kumchukua mtoto wa mtu yeyote akakaa naye na akampa akamhudumia kama mtoto wake, lakini sio mtoto wake aliyemzaa kumhudumia hivyo,
wala ndugu yake.
Wala ndugu yake. Kwa hiyo yule pale ana madhabahu aliyoingia ambayo yamemfunga, ni kifungo ambacho anatakiwa afunguliwe, aombewe ili aweze kutoka kwenye hicho kifungo. Lakini mimi narudi pale pale, lamkini labda yeye ameingia mwenyewe au la ameingia bila pasipo yeye kujijua.